Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 15 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema Mtawala Ashindaye. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ile aya 18. Neno la Mungu linasema, mimi ni yule aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Wale mateka waliofufuliwa kutoka makaburini wakati wa ufufuo wa Yesu walikuwa nyara zake kama mfalme aliyeshinda. Hivyo alithibitisha ushindi wake dhidi ya mauti na kaburi. Kwa kufanya hivyo, alitoa ahadi na dhamana ya ufufuo wa wafu wote wenye haki. Wale walioitwa kutoka kwenye makaburi yao walienda mpaka mjini na waliwatokea wengi katika hali ya kufufuliwa kwao, na walishuhudia kuwa hakika Yesu amefufuka kutoka kwa wafu na kwamba amefufuka pamoja na yeye. Sauti ile iliyopazwa imekwisha, ilisikiwa miongoni mwa waliokuwa wamekufa. Ilipenya kuta za makaburi na kuwaita waliolala waamke. Ndivyo itakavyokuwa wakati sauti ya Mungu itakaposikika ikitikisa mbingu na nchi. Sauti hiyo itapenya makaburini na kufungua makaburi. Tetemeko kuu la ardhi basi litasababisha ulimwengu kuyumbayumba kama mlevi. Kisha Kristo, mfalme wa utukufu, atatokea akiambatana na malaika wa mbinguni. Tarumbeta italia na mpaji wa uzima atawaita wafu wenye haki kuja katika uzima wa milele. Ilifahamika vyema kwa makuhani na wakuu kwamba watu fulani ambao walikuwa wamekufa wamefufuka katika ufufuo wa Yesu. Taarifa za kweli zililetwa kwao za watu mbalimbali waliowaona na kuzungumza na hawa waliofufuliwa na kusikia ushuhuda wao kwamba Yesu, mkuu wa uzima, ambaye makuhani na watawala walikuwa wamemua, alifufuka kutoka kwa wafu. Taarifa ya uongo kwamba wanafunzi walikuwa wameiba mwili wa Bwana wao kaburini ilienezwa kwa bidii sana kiasi kwamba wengi sana waliamini. Lakini makuhani katika kutengeneza taarifa yao ya uongo walijidanganya wenyewe, na watu wote wenye kufikiri ambao hawakupofushwa na chuki yao waligundua uongo wao. Mpendwa mfuatiliaji, makuhani na watawala walidumu katika uoga wasije wakakutana uso kwa uso na Kristo aliyefufuka katika kutembea barabarani au katika faragha ya nyumba zao wenyewe. Walihisi kwamba hakuna usalama kwao. Makomeo na vizingiti vilionekana kutoweza kuwakinga dhidi ya mwana wa Mungu aliyefufuka. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, maisha yangu ya kiroho yangebadilikaje ikiwa ningemwona mtu ambaye Yesu amemfufua kutoka kwa wafu? Je, ninachochewa zaidi na maonesho yenye kuvutia ya nguvu ya Yesu au baraka za kila siku ambazo yeye hunipatia? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo mwisho wa Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.